Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, tumeona umemtaja Marioo, mmoja wa wasanii ambao wamehusika kwenye uandishi wa ngoma nzima ambayo ipo kwenye album.
Yeah.
Kuna collab na wasanii wengine wakubwa umefanya nao kwenye hiyo album, na ni nani na nani?
Wasanii wako wengi, nadhani umeona watu pale list. Kuna Singer kutoka Nigeria, kuna Q Chief, kuna Jinako, kuna Diamond Platnumz, kuna Vanessa Mdee. Yeah, wengine wako wengi, wengine naweza kuwa nimewasahau, lakini wako wasanii sana. Kuna Nyashinski.
Watauliza
Yeah.
that's nice.
Yeah.
Watauliza hawajamuona mrembo wako. Yuko wapi?
Bwana kachelewa flight bwana. Ila kesho anafika hapa nadhani kesho mchana. Amesikitika sana, angetamani awepo naye ashuhudie. Kwa hiyo kesho atakuwa yuko. Utajua tu, unajua mimi akifika utaona.
Mambo mengi. Vipi ulimwalika na ametoa excuse yote?
Yeah, nimemwalika lakini nadhani hayuko nje ya nchi. I mean hayuko ndani ya nchi. Yuko nje nadhani ndio maana, lakini nilimpa mwaliko. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu, sijui kama kuna kitu kingine, lakini I think kama angekuwepo labda angeweza kuja.
Tupe fit.
Umejisikiaje pia vile ambavyo watu walikuwa wanatamani uimbe wewe na pamoja na Vanessa kwenye stage na yeye hakuwepo pia?
Of course lazima iwe hivyo kwa sababu nyimbo tumefanya wote na watu, Vanessa na mashabiki wengi wanampenda watu wengi. Ingekuwa vizuri wangemuona pale ingetokea, lakini ndio hivyo, yuko nje kapata kazi. Kuna watu wengi wangetakiwa wawe hapo. I mean Joh Makini hayupo, kapata kazi. Ben Pol naye hayupo. Kwa hiyo inatokea sometimes sisi wasanii booking zetu dates na zinagongana. Kwa hiyo maybe next time inaweza kuwa
Tunaona wakongwe ni wengi katika game, na kwa nini umeamua kufanya ngoma na King Chief? Kwa nini usifanye na watu wengine?
ni mmoja wa wasanii ambao nawafeel sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kufanya naye.
Okay. Sasa tumeona umeintroduce hizi brand na nini. Tupe feedback juzi uliingia mtaani sokoni timu yako na ikakamata kamata zile feki. Wale wamefikishwa mahakamani, imekuwaje, watakulipa ama nini, na kwa wengine kukoma kuuza hizo brand zako?
Kiukweli tunaendelea kuifuatilia hiyo process, wale watu tujue tunawafanyaje, kwa sababu kiukweli ni sio kitu kizuri. Sisi tunahangaika sana vijana, tunapambana sana kwa sababu ya vitu kama hivyo, unajua, so inasikitisha kiukweli. So tuko katika nini, kwa sababu mi African Boy nimepambania hadi kufika pale, mtu anakuja anatoa copy na nini, inakuwa sio nzuri. Lakini kibahati mbaya nilikuwa niko nje ya nchi kwa sababu ya kushughulikia hayo mambo ya African Boy. Timu yangu ilifuatilia na kuweza kukamata baadhi ya vitu. Mimi sikufanya chochote wala sijapost kwa sababu nitakuja kupost siku ambayo mimi mambo yangu ninavyotaka yawe sawa, nitawataarifu watu. Lakini kitu kinachoniuma ni wanaharibia wateja wangu. Mimi nawatengenezea kitu cha quality, wao wanatengeneza quality ndogo kupitia jina langu. Mtu ajaye kuona African Boy anasema African Boy kumbe quality ndio hii. Kwa hiyo ndio kitu kinachoniuma zaidi.
Okay, tuambie favorite song ya mama, maana leo umemwalika hapa na alikuwepo kwenye album.
Mama mshabiki wangu sana. Pale hata ukimuuliza atakuwa anapenda nyimbo zangu zote kiukweli. Yaani nimefurahi sana. Show kama hizi moja moja ndo anaweza kuhudhuria, mara nyingi apendagi kuwepo, apendagi kwa nini. So nimefurahi sana familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu kujumuika na mimi. Ni siku yangu kubwa sana. Kitu kingine ambacho I can't wait, familia yangu nyingine kubwa kabisa nadhani nakutana nao sasa hivi Elements, na watapoipata album na kuisikiliza, I can't wait from them kutoa maoni yao.
Tumeona wasanii wengi wanalalamika kuhusiana
Bila penzi lako haina maana. Penzi lako moto fire, unanichoma kama kaya. Can you take me higher than that? Can you take me higher than that? Unapendeza kwenye kanga, kiunoni unashangaa, unazikunja chaga, no, no. Unapendeza kwenye kanga, kiunoni unashangaa, unazikunja chaga, unazikunja chaga, yeah. No, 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 no.
Naomba watu wa band waje juu kidogo kufanya. We're taking this music to the levels that must be. Kwa hiyo obstacles ni vitu vidogo vidogo. I am very honored to be here tonight. And I'm supporting you 100% and appreciate watu wote ambao wamefika hapa. Jamani, tumpongeze sana JUX, hii ni hatua kubwa sana. So I'm gonna do one more song and then I'm gonna be off here. I'll see you. Just one song on stage. Nimewapa mbele ya wazazi, yani hatutoacha kwa dhiki na faraja, yani hatutoachana. Wote wewe au mimi baby, yani hatutoachana. Iweje leo unanikana hadharani, iweje leo nikilala na hata kama unanita, ila nafsi na sita, baby, sipo siku taitika baby, nikilala na oh, hata kama unanita, ila nafsi na sita, hata kikumbuka sama mimi na wewe kanisa tulivyoapa mbele ya shahidi, yani hatutoachana. Wote wewe au mimi baby, yani hatutoachana baby, iwe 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 nikilala na oh. Mboni mboni chafuka maziko moyoni, oh nalia, oh nalia, oh nalia, penzi mapenzi jamaa, I say one by one makes two. Oh baby girl, I love you babe. One by one makes two, baby. Oh baby girl, I love you. Ningekuwa na mabawa mimi ningeruka kama ndege, nikufuate wewe. Oh nali. Thank you.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.